Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha, kwa kuwa nimepewa nafasi hii fupi kumkaribisha Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum ya SMZ, sina budi kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wote mliohudhuria katika kituo chetu kipya cha Zimamoto na Uokozi Kijichame, wilaya ya Micheweni, Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wa kituo chetu hichi ni moja kati ya matunda ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kwani serikali yetu ya mapinduzi ya Zanzibar imechukua juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba maafisa na wapiganaji wa idara maalum za SMZ wanaishi na kufanya kazi katika mazingira mazuri. Nasi tumekuwa mashuhuda wa hilo, kwani mambo yanayojionyesha wenyewe kupitia jengo hili la Zimamoto na Uokozi Kijichame. Mheshimiwa mgeni rasmi, maafisa na wapiganaji wa kikosi cha Zimamoto na Uokozi wamefarijika sana kuwa na kituo cha kisasa ambacho ujenzi wake ni jitihada za maafisa na wapiganaji, kwani kuanzia kazi ya injinia hadi vibarua wamehusika wao wenyewe. Hivyo hii ni faraja kubwa kwetu kwa kuonyesha uzalendo na uaminifu kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuzungumza machache, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ ili kuwasilisha taarifa ya kitaalamu ya jengo la kituo cha Zimamoto na Uokozi Kijichame. Naomba kuwakilisha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kumshukuru kwa dhati Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehma na baraka ambaye ameturuzuku neema na uhai na kutupa afya njema tukaweza kutoka sehemu mbalimbali za Unguja na Pemba tukajumuika hapa kufungua kituo hiki muhimu cha zimamoto kwa wilaya Micheweni. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha natumia nafasi hii kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maagizo yake na maelekezo yake kuhusu kukamilika kwa mradi huu wa ujenzi wa kituo hiki kwa wakati na kwa thamani halisi, value for money. Mheshimiwa mgeni rasmi, ufunguzi wa kituo hiki ni utekelezaji wa mkakati wa mabadiliko ya kikosi cha zimamoto na uokozi na kuhakikisha kila wilaya inakuwa na kituo cha kisasa cha zimamoto na uokozi. Wilaya hii kabla ya kujengwa kituo hiki ilikuwa inahudumiwa na kikosi cha zimamoto cha wilaya ya Wete, jambo ambalo halikuwa likileta ufanisi. Shughuli za ujenzi wa jengo hili zilianza rasmi tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2018. Jengo hili la ghorofa mbili la kituo cha zimamoto na uokozi Kijichame lina urefu wa mita 25 na upana mita 18, ambalo lina jumla madirisha 43, vyumba vya ofisi 13, vyoo 12, ngazi 2, kumbi mbili za mikutano, maegesho matatu, jiko, varanda, vifaa vya huduma ya kwanza ya uzimaji moto na milango miwili ya kuingilia na kutokea. Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo la zimamoto na uokozi Kijichame lilikadiriwa kugharimu jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 386 laki 3 na 81, ambapo hadi kufikia Juni mwaka 2020 kikosi kimeingiziwa jumla bilioni 1 milioni 194. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1 na milioni 25 zimetumika katika ujenzi wa jengo, shilingi milioni 119 zimetumika katika shughuli za kiutawala za ujenzi na shilingi milioni 50 zimetumika katika gharama za usafirishaji wa gari moja kutoka Ujerumani hadi Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuweka jitihada binafsi za kukamilika kwa jengo hili, kikosi kililazimika kukopa baadhi ya vifaa ili jengo hili likamilike kwa wakati na huduma zianze kutolewa. Hivyo tunaomba kupitia serikali ya awamu ya 8 kutuombea kulipia deni la shilingi milioni 79,717,442 kwa mzabuni aliyetuwekea vifaa vya ziada. Nguvu kazi iliyotumika kujenga jengo hili ni kuanzia uandaaji wa michoro, makisio ya ujenzi, mafundi na vibarua ni maofisa na wapiganaji wa kikosi cha zimamoto na uokozi na baadhi ya kazi nyingine za kitaalamu ambazo hatuna budi wataalamu wa aina hiyo tuliazima kutoka nje. Aidha, jengo hili linadhihirisha ukomavu na ustadi mkubwa walionao mafundi wetu wakiongozwa na fundi mkuu wa kikosi. Kwa hakika wamefanya kazi kubwa Na nzuri ya kuhakikisha jengo hili linamalizika likiwa na viwango vinavyokubalika kitaifa na kimataifa.
Sisi wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba tunapenda kuwapongeza uongozi wa kikosi cha Zimamoto na Uokozi kwa imani kubwa walioonyesha ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba kwa kujenga jengo imara ambalo punde umelifungua. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuwashukuru viongozi wenzangu wote wa vyama na serikali, vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi wote wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwa kushiriki kikamilifu katika shughuli hii muhimu na adhimu ambayo inazidi kutuunganisha wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwa mahudhurio makubwa na mashirikiano walioyaonyesha kwa kuhudhuria. Huu ni upendo ambao wamekuonyesha wewe Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa heshima kubwa nawapa hongera sana kwa mahudhurio yenu wananchi pamoja na wapiganaji. Sisi wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba tumeshiriki kikamilifu katika shamra shamra ya kufikia kilele cha mapinduzi matukufu ya miaka 58 mkoa wa Kaskazini Pemba. Hadi sasa tumefanikisha miradi 7 ikiwa iko katika hali ya ubora, imekidhi viwango katika miradi yote hiyo. Miradi mitano imefunguliwa rasmi na itaanza kutoa huduma bora kwa wananchi na wapiganaji wetu, ambapo mradi huu wa kituo cha Zimamoto na Uokozi ni miongoni mwa miradi imara kama unavyojionea Mheshimiwa mgeni rasmi. Sisi wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba tunaupongeza uongozi wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ kwa kuridhia kutoa kibali na fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha Zimamoto na Uokozi kwa kupanua wigo mpana na utoaji wa huduma za ulinzi na uokozi wa majanga mbalimbali yakiwemo ya moto na mambo mengine ambapo yanapojitokeza kwa wananchi. Hongera sana Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ. Tunapenda kutoa pongezi za dhati kwa Kamanda Mkuu wa Kikosi cha Zimamoto na Uokozi, ndugu yangu Afande Kamishna Rashid Mzee Abdallah pamoja na wasaidizi wake wote. Kwa nia ile ile tunampongeza Kamanda Mkuu wa Kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zoni ya Pemba na mkuu wa kituo cha Kikosi cha Zimamoto na Uokozi Kijichame. Aidha, tutakuwa wizi wa fadhila kama hatukuwapongeza waanzishi wa jengo hili akiwemo ndugu yangu Kidoholo.
Ndugu maafisa, wapiganaji na wananchi, leo ni siku adhimu na muhimu kwa maafisa na askari wa kikosi cha Zimamoto na Uokozi kwa kuona kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kuwajali na kuimarisha mazingira ya kazi kwa maafisa na wapiganaji wa idara maalumu za SMZ kwa kuwezesha kupata mradi huu wa maendeleo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya jitihada kubwa katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora zilizo nzuri za kijamii. Ndugu maafisa, wapiganaji na wananchi, katika kuimarisha huduma za zimamoto na uokozi kwa jamii, serikali imeendelea kujengea uwezo kikosi cha zimamoto na uokozi kwa kukipatia vifaa mbalimbali vya maokozi na uzimaji moto, gari za kutolea huduma, gari za kusafirishia maafisa na askari wa kikosi, boti ya uzimaji moto, kuwaongezea fedha za matumizi ya kawaida yaani OC mwaka hadi mwaka, pamoja na kuiongezea rasilimali watu kwa ajili ya utoaji wa huduma hizo kwa ufanisi. Ndugu maafisa, wapiganaji na wananchi, niseme ukweli, serikali inaridhishwa sana na juhudi mbalimbali zinazofanyika ndani ya idara maalumu za SMZ, hususan katika sekta ya ujenzi kwa kuipunguzia mzigo wa gharama katika ujenzi wa majengo mbalimbali ya serikali, ambapo jambo hili limepelekea Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kuziamini idara maalumu za SMZ. Hivyo endeleeni na moyo huo ili nchi yetu iendelee kupiga hatua kimaendeleo.